Kwanza namshukuru Allah kwa kujalia siku ya leo tupo hapa, tunakuja kuzungumza na kuzindua raundi ya pili, kuingia kila mkoa kuangalia namna gani tunakwenda kuzungumza masuala muhimu sana yanahusu nchi yetu na chama chetu. La pili, tumsalimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi baada ya hayo, naomba kukushukuru sana kwa kuweza kuja katika mkutano huu. Lakini kuna mambo matatu nataka nizungumze. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha chama chetu kinakuwa imara. Kwa hivyo naomba sana tuendelee kukiunga mkono chama chetu, tuendelee kufanya vikao vya chama katika matawi yetu na majimbo yetu, na tuwe tayari na uchaguzi wetu wa mikoa hivi karibuni. Chama chetu kiimarika, basi naam, ushindi 2025 ni wetu. Hilo sina shaka, hilo sina shaka. Lakini la pili, kuna kuja daftari la kupiga kura. Tumeona wanafanya Pemba kule, wanachezea shilingi chooni. Kama amechoka amani, waendelee na upuuzi huu. Mkakati huu mtu atakuja kujuta hapa. Tunataka haki ya kila Mzanzibari anastahili kupiga kura, apige kura 2025. Vinginevyo hatukubali. Tumechoka, tumeuliwa, tumepigwa, tumedhulumiwa. No more. Hayo yametosha, hayo yametosha. Hawa wanaofanya haya, wanaoamrisha haya yafanywe na wanaosimamia haya, hawaitakii mema Zanzibar, hawaitakii mema Zanzibar. Kwa hivyo nawapa onyo kali hivi leo, waache mtindo huu mara moja. Kila mwenye haki yake apewe haki ya kujiandikisha. Mizengwe zengwe hii sisi hatuikubali, wala sisi si wajinga, tunafahamu kila kitu. Ujinga huu wauache mara moja. Sisi tunasema kwamba liwapo liwalo liwe, 2025 tunaingia Ikulu, tunaleta serikali ambayo kwamba Wazanzibari wataiweka hapa Zanzibar, serikali ambayo kwamba italeta mamlaka kamili ya Zanzibar. Vinginevyo hatuelewani. Jamani, mpo hapo? Tuko vizuri? Sawa sawa, sawa sawa. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.